Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo niseme kwamba mambo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, yamezungumzwa haya mara yale, na jana tulishuhudia kwanza Yanga Sports Club kutangaza kupitia ukurasa wao wa Instagram kumsimamisha kazi ambaye ni kaimu katibu mkuu lakini pia aliyekuwa mkurugenzi wa sheria, kwa ujumbe ambao kidogo ujumbe huo maelezo ya Kiswahili na Kiingereza yaliweza kutofautiana kidogo, kitu ambacho Haji Sunday Manara ambaye ni afisa habari wa Simba akawakosoa kwamba wamekosea kwenye kuandika Kiingereza, lakini mwisho na mwisho maneno ambayo alimalizia nayo inadaiwa kwamba ni matusi moja kwa moja. Anasema kwamba wanajitia ujuaji kumbe ni mavi matupu, kitu ambacho kimefanya mashabiki wa Yanga kukasirika sana. Kwa nini Haji Sunday Manara awakosoe tena? Anawakosoa kwa matusi. Angewakosoa kawaida basi ingekuwa poa, lakini anawakosoa Yanga kwa matusi, anawatukana mashabiki lakini pia na viongozi wa Yanga kwa ile taarifa ambayo ilitolewa kwa siku ya jana. Yanga Sports Club makao makuu, ambao wao ni viongozi wa magrupu yote ya WhatsApp ya Yanga na lakini pia hawa ni wanachama wakongwe wa klabu hiyo, lakini pia niseme kwamba ni wachangiaji wakubwa, na taarifa ambayo huwa wanatoa ni taarifa ambayo ni kubwa sana na taarifa ambayo inakuwa ina umuhimu ndani yake. Na majuzi hivi nilikuletea taarifa kuhusiana na jamaa hawa waliweza kutoa tamko kuhusiana na Simon Patrick, hatimaye tumuona amefukuzwa. Sasa wametoa tamko tena kuhusiana na kile ambacho Haji Sunday Manara amekifanya kuhusiana na taarifa iliyotolewa jana na uongozi wa Yanga. Wao wameposti wa ujumbe na maneno ambayo Haji Sunday Manara ameyaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na chini wameweka tamko lao kwa kusema hivi: haya ni maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara na kuwatukana viongozi wetu wa Yanga. Maneno haya moja kwa moja ni maneno ambayo ni ya uongozi wa Simba, wote wamehusika kuyatamka, kwa kuwa Haji ni msemaji wa Simba, hawezi kusema kitu chochote kile bila kuambiwa na uongozi wake aseme. Mara kibao kila akitaka kutukosoa Yanga lazima atukane mashabiki wa Yanga au viongozi wa Yanga, sio mara ya kwanza. Tunawaomba TFF kupitia kanuni zao, kanuni ya 41 ibara ya 8 inayowabana viongozi wa soka kutoa matamshi machafu mbele ya jamii, wamchukulia hatua Manara. Wakishindwa basi sisi mashabiki wa Yanga tutamchukulia hatua, na tumechoka na ujinga huu anaofanya Manara kwa kushirikiana na uongozi wake wa Simba. Haijalishi ni kwenye ukurasa wake binafsi au ni popote, as long as anachafua viongozi wetu na klabu yetu kwa jamii. Kama TFF wataka kimya kwa maneno haya na kashfa ya kukejeli timu yetu ulioambatana na barua ya Yanga, basi sisi tutasema kuwa tutachukua hatua za mikononi na tumechoka na ujinga huu wa Manara. Kwamba wametoa tamko kama TFF haitaweza kumwadhibu Manara kuhusiana na kile alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwatukana viongozi na mashabiki wa Yanga, basi wao kama viongozi wa Yanga Sports Club makao makuu wataweza kumchukulia hatua. Wa ni mashabiki lakini pia na wanachama wa klabu ya Yanga ambao nao huwa wanatamko ambalo kidogo ni zito na wale kidogo wana nguvu ndani ya klabu. Je, unazungumziaje kuhusiana na jambo hili la wao wanasema kwamba watajichukulia sheria mkononi kama TFF haitaweza kutoa hukumu kwa Haji Sunday Manara kwa hili ambalo amelifanya? Je, unazungumziaje kuhusiana na jambo hili na mambo mengine ambayo yanaendelea kujiri kwenye ligi ya Vodacom Tanzania lakini pia na soka la hapa Tanzania? Share maoni yako kwenye para comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.